Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya si wengine bali hapa unazungumzia Young Africans, kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, kuhusiana na wao kuweza kukumbana na pigo kubwa kwenye kikosi chao mara baada ya kuweza kutangazwa taarifa ya kwamba msemaji wa klabu yao Bwana Ali Shaban Kamwe ameweza kufungiwa miaka miwili kuweza kujihusisha na soka hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Hivyo basi atapisha kwenye nafasi yake na ametangazwa mtu ambaye anakwenda kuchukua kiti chake na kuwa msemaji wa kikosi cha Young Africans katika msimu huu uliobakia, ambapo zimesalia takriban mechi 8. Ni nani huyo amekwenda kukaa kwenye nafasi ya Ali Shaban Kamwe? Utakwenda kujua hapa kwa sababu kila kitu niko nacho hapa mezani, taarifa kamili yote nimekusogezea hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu wakati wowote pindi ambapo taarifa zinakuwa zikiweza kukujia. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Karibu. Bana, taarifa ni kubwa. Taarifa imeweza kuwashtusha mashabiki wa klabu ya Young Africans kuelekea tarehe 8. Wanajiuliza nini hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Ni kama vile unaweza akasema ya kwamba ni nyakati mbaya kweli kweli. Kuelekea katika mchezo mgumu dhidi ya Simba Sport Club. Taarifa ambayo imetolewa ni kufungiwa kwa Ali Kamwe, huku sababu kubwa ikiweza kutajwa ni yale makosa ambayo aliyoweza kuwa akiyaandika katika mitandao yake kijamii kuonesha ya kwamba kama uchochezi kwa shirikisho la soka la Tanzania na mashabiki wake, mara baada ya kuonesha kwamba Ali Kamwe akisema ya kwamba TFF wanaipendelea klabu ya Simba Sport Club. Sasa taarifa iko kama ifuatavyo, ambapo nimekusogezea pia mkeka ambao aliuandika Ali Kamwe kabla ya kufungiwa. Sababu kubwa ya kufungiwa ilikuwa ni nini mpaka kufikia hapo? Ngoja nikusomee kile ambacho alichokiandika Ali Kamwe mpaka shirikisho la soka Tanzania TFF kuweza kutangaza kuweza kumfungia hiyo miaka miwili. Anaandika na nukuu, leo 90% ya mijadala iliyofanywa kwenye vipindi vya michezo, wachambuzi wamejadili kuhusu makosa ya waamuzi kwenye mechi yao ya Kolo. Na leo pia mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi ya 10 mfululizo, kila mechi ya Kolo huwa na mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayowanufaisha Kolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mjadala wa Kolo akifungwa magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penati nyingi za mchongo zikiwanufaisha makolo. This is too much, na inatupa wasiwasi kama haya yanayotokea huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Tafadhali wenye mamlaka, naamini mnaona na kusikia yanayojadiliwa kuhusu mpira wetu. Hii mijadala inayoendelea kwa sasa media, sio kitu kwamba inapunguza ladha ya mpira wetu, bali inatia doa nguvu kubwa wanaoifanya kuhakikisha mpira wetu unapanda na unakuwa na mvuto Afrika. Tafadhalini sana, tunahitaji kusikia sauti zenu wenye mamlaka juu ya hiki kinachoendelea kwa sasa. Haiwezekani timu moja tu iwe na matokeo ya utata kwenye mechi zaidi ya 10. Hivyo ndo alivyoweza kuandika Haji. Hapa nazungumzia bwana Ally Kamwe kwa kile kilichoweza kutokea mpaka kuweza kufungiwa hiyo miaka miwili. Sasa nimekusogeza taarifa kuhusiana na hiki ambacho kinachozungumzwa kwa sasa mara baada ya kufungiwa kwake kwa miaka miwili. Taarifa iliyokuja kwa wakati huu inaeleza kwamba klabu ya Young Africans inamtangaza Haji Sunday Manara kwa mara nyingine tena mara baada ya kuweza kula miaka miwili na milioni 20, ambapo adhabu hiyo pia ilipunguzwa na kufikia milioni 10. Haji Sunday Manara anarudi tena katika kiti chake kama msemaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, akiweza kuchukua kijiti hicho kutoka kwa Ally Kamwe ambaye naye pia amekula mvua ya miaka miwili. Haji Manara anarejea katika kikosi cha Young Africans ikiwa kwenye mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa dabi ya Kariakoo, anakwenda kukutana na mchezo mgumu kweli kweli. Hivyo basi unaweza kushuhudia namna ambavyo mbwembwe, misemo yake, namna ambavyo huwa anapenda kujigamba, utakwenda kushuhudia yote Haji Manara akiweza kurudi mitamboni kwa hivi karibuni, kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa. Hizi ni taarifa za ndani kabisa ambazo zinatoka katika viunga vya Young Africans zikieleza kwamba Haji Manara ni kwa mara nyingine tena amekubali ofa ya kurudi kwenye kikosi cha Young Africans. Kumbuka hivi karibuni kumekuwepo na mvutano wakati ule ulishuhudia kati ya Manara na Ally Kamwe, mpaka rais wa Young Africans Engineer Hersi alipoweza kuingilia kati na kusema ya kwamba Manara si msemaji wa klabu yao bali ni mwanachama tu kama wanachama wengine, na ndipo hapo mambo yakawa yanakwenda hivyo, kila mmoja akiweza kuchukua hamsini zake, na Manara akawa sio sehemu tena ya uongozi wa kikosi cha Young Africans, hivyo akabakia kama shabiki. Lakini unaambiwa taarifa nyingine kubwa ambayo kwa muda huu ambayo imetolewa na wakala wa Stephane Aziz Ki, ni kama vile tunatia msumari pia bado kwenye kidonda kibichi, tunaweza kusema hivyo. Wakati ukipokea taarifa ya Ally Kamwe kufungia, basi nikupe na taarifa hii ya Aziz Ki kuondoka Yanga. Baada ya kupata mafanikio na kikosi cha Yanga, taarifa za ndani zinaeleza kuwa huu ndio utakuwa msimu wa mwisho wa kiungo Aziz Ki. Tayari wakala wake ameweza kuweka wazi kuwa Aziz Ki ataondoka nchini Tanzania, lakini bado hajaweka wazi kuwa atakwenda kujiunga na klabu gani kwa msimu ujao. Ukitaja mafanikio ya Yanga kwa kipindi cha miaka hapa nazungumzia miaka ya hivi karibuni, huwezi kuacha kutaja jina la Aziz Ki. Ni kati ya wachezaji mwenye uwezo mkubwa wa kila klabu ingetamani kuwa naye. Yanga iliweza kutumia nguvu kubwa kuhakikisha Aziz Ki anaendelea kubaki kutumikia Yanga kwa msimu huu. Kuondoka kwa Aziz Ki itakuwa ni pigo kubwa kwa klabu ya Yanga kutokana na mchango wake ndani ya uwanja. Kuna vilabu vingi ambavyo vinahusishwa kuiwinda saini ya kiungo huyo hatari. Vilabu vya Afrika ya Kaskazini pamoja na vilabu vya Afrika ya Kusini vimekuwa vikihusishwa sana kuitaka huduma ya Aziz Ki. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekuwa wakija kucheza soka la kulipwa nchini Tanzania wamekuwa wakifurahia maisha na kuwafanya watamani kuendelea kuishi Tanzania. Wapo wachezaji wengi ambao wamekuwa wakipambana kuhakikisha wanapata uraia wa Tanzania. Mkataba wa Stephane Aziz Ki unaisha mwishoni mwa msimu huu, kwa hiyo inaweza kuwa ni kazi ngumu kwa Yanga kuweza kumbakisha kwa kuwa atahitaji kulipwa zaidi ya anacholipwa sasa. Itaweza kuwa rahisi kwa Yanga kumwachia mchezaji huyu. Unaona bana, taarifa ikieleza hivyo. Ambapo kwa sasa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, michezo ambayo imesalia kwa Young Africans ama michezo ya muhimu kabisa ambapo Young Africans watapaswa kuweza kupata ushindi, ambapo kwa sasa Yanga ina alama 58, itahitaji kupata ushindi kwenye mechi hizi kudumisha ushindani. Unaona bana, mchezo wa kwanza ambao wanakwenda kukutana nao ni dhidi ya Simba, watakuwa nyumbani Young Africans, lakini mchezo wa pili watakutana Tabora United, itakuwa ugenini. Mchezo wa tatu Coastal Union, Yanga atakuwa iko nyumbani. Mchezo wa nne Azam FC, Yanga atakuwa iko ugenini. Mchezo wa tano Fountain Gate, Yanga atakuwa ugenini.
Mchezo wa sita Namungo, Yanga atakuwa nyumbani, na mchezo wa saba Tanzania Prison, Yanga atakuwa ugenini. Mchezo wa nane Dodoma Jiji ndio utakwenda kumaliza ligi, Yanga atakuwa yupo nyumbani. E bana, weka maoni yako hapo chini kwenye taarifa hii kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea kwa sasa kuhusiana na Haji Sunday Manara kuwa msemaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kuchukua nafasi ya aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo Bwana Ali Kamwe, ambaye kwa sasa anaogelea mvua ya miaka miwili kutoweza kujihusisha na jambo lolote linalohusu kitu cha duara. Hapa nazungumzia mpira. Unaambiwa sio tu Tanzania bali hata nje ya Tanzania. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na